Ukiwa na jimbo la namna hii ambalo wananchi 70% wanaishi milimani, kuna tabu. Kwa mara ya kwanza tangu tumeitwa Same Mashariki, aliyetuletea barabara za uhakika ni Rais Samia Suluhu Hassan. Ni Mongo. Simameni mfurahi, CCM oye! Kipindi amekaa cha miaka 3 ametupa barabara mpya tano. Mpya tano. Kuna barabara inaitwa Malecela Road ya mume wangu. CCM oye! Tumepewa barabara tano. CCM oye! Ukija upande wa umeme, serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi kwenye jimbo letu imebakisha vijiji 6 tu ndio havijaingia umeme, na hivyo vijiji 6 vinaingia umeme 2024, 2025, vyote vitaingia umeme. Samia oye! Tukija upande wa maji, Mheshimiwa, nilijua hatutakuwa na muda wa kutosha. Nimetayarisha vitabu hivi ili uone ni kiasi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imewafanyia wananchi wangu. Lakini wananchi, hivi vitabu vitafika kwenye matawi yote, kila mwanachama atapata, ili mkitumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oye! Kila kata itapewa vitabu, kila tawi litapewa vitabu, kwa sababu hamjui Samia amefanya mangapi Kihurio. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimeweka kimaandishi, nisiseme yote, wenzangu wote watapata hivi vitabu, lakini kuna jambo niliseme. Mwenyekiti, wananchi wangu wanaishi kule juu. Ilikuja mvua ya El Nino ikaathiri barabara zao. Ni kweli serikali ilijenga barabara sana, lakini nimeona nisiseme mimi. Baada ya zile barabara kuathirika, je, serikali nilipokwenda kuililia haijaanza kuchukua hatua? Nimemwita manager wa TANROADS aje aeleze wananchi wangu serikali imefanya nini. Nimemwita manager wa TARURA aje aeleze wananchi wangu kwamba barabara zilivyoathirika, Rais Samia ameanza kufanya nini. CCM oye! CCM oye!
Naitwa Mota Kiando, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo barabara ya Same Kisiwani Mkomazi. Barabara hii tayari imepokea kiasi cha bilioni 4.167 kwa ajili ya kazi za matengenezo na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 21/22 tulipokea milioni 863 na litutumia kwa ajili ya kufanya matengenezo mbalimbali ya barabara hii ya Same Kisiwani Mkomazi. Na kwa mwaka wa fedha 22/23 tulipata bilioni 961 kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mwaka huu wa fedha, pamoja na kwamba serikali ina mpango wa kuanza kujenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami, lakini bado imetupa kiasi cha shilingi milioni 326 ili kuhakikisha barabara hii inapitika. Na katika utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, serikali imejipanga kufanya kazi hii kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni kipande cha kilomita 5.2 ambacho tayari kuna mkandarasi anaendelea na kazi za ujenzi wa kiwango cha lami.
Kwa miaka mitatu kabla ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, TARURA jimbo la Same Mashariki tulikuwa tukipokea bajeti ya takribani bilioni 1 na milioni 50 Kwa maana kwamba kila mwaka tumekuwa tukipokea shilingi milioni 350. Lakini kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jimbo la Same Mashariki tumepokea bilioni 8 na milioni 700, bilioni 8 milioni 8 laki 7 82, ambayo ni ongezeko la asilimia karibu 763 kutokea bajeti ambayo ilikuwa tunapokea awali. Kwa hiyo kwa miaka hiyo mitatu kwa jimbo la Same tumepokea jumla ya shilingi bilioni 9.4 ambazo zimefanya kazi mbalimbali za matengenezo ya barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa ni mashuhuda kwa kazi ambazo TARURA tumekuwa tukizifanya kwenye maeneo yao na kata mbalimbali. Tumefungua barabara nyingi kwa kipindi hicho cha miaka mitatu kutokana na bajeti ambayo tulipokea. Mojawapo ya barabara ambazo tumezifanyia matengenezo ambazo hazikuwepo kabisa ni barabara ya Mpirani Dispensary Dindimo. Tumefungua barabara ya Kizangaze Vumba Mti, mkandarasi yuko site anaendelea na matengenezo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.